Wakati sasa, moja kati ya jambo ambalo pia ningetamani tulizungumzie kwa uwanda mpana zaidi ni kuhusiana na mwenendo wa Ligi Kuu Tanzania Bara hivi sasa. Tunaona kuanzia nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya nne watu wanavyokimbizana, lakini pia ukiangalia Ligi Kuu kwa ujumla, majedwali lile, mchakato ambao upo, kila mmoja akisaka nafasi ya kufanya vizuri. Kwa mtizamo wako, pengine mpaka hivi sasa namna ambavyo umeona Ligi Kuu ya Tanzania Bara, mtizamo wako ni upi sasa?
Bo, unajua nani, ligi kuu ya Tanzania, nina bahati ya kuona hii ligi kuu sasa, kwa sababu niko muda mrefu hapa. Niko muda mrefu naona gisi miaka 5, 6, 7, 8 na kipindi mimi niko kocha wa Yanga na mpaka leo kuna mabadiliko makubwa sana, na ile mabadiliko ya kwanza naweza kumsifia president wa federation, okay, Mr. Karia. Nadhani kama anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kwa kuweza kuona ligi kuendelea na matimu kuendelea vizuri, okay. Na ya pili na msifia sana TD ya Mr. Mirambo. Mr. Mirambo anafanya kazi kubwa sana sana. Unajua mimi nalisoma Ulaya na nikapata bahati ya kusoma naye vile vile, akanisomesha nalifanya nani kidogo hapa Tanga na njoo nikamvumbua nikamjua, okay. Nadhani kama wazungu wenyewe walitufundisha kule Ulaya, na ule kijana anajua tena sana sana, okay. Wale watu wawili nadhani ni watu wa kuweza kupongeza sana sana, sababu wanafanya kazi kubwa. Ya kwanza, president anafanya kazi kubwa kwa kuendelesha hii ligi ya Tanzania. Ukiangalia namna anapata wadhamini, tuna Azam, tuna NBC, tuna CRDB, okay? Wanaendesha kudhaminia hii mashindano, na ile kudhaminia ile inaleta kitu fulani, inaleta pesa kwa matimu, wadhamini kama Azam, NBC, CRDB wanaongeza pesa kwa nini? Na unajua mpira wa sasa unaendeshwa na pesa. Okay? Mpira wa sasa unaendesha na pesa. Ukiangalia matimu yote ya duniani yenyewe iko kule mbele, Liverpool, Barcelona, Arsenal, PSG, City, Manchester City ni matimu yenyewe ya watajiri. Okay? Na ile ndio inaendesha mpira. Na mpira wetu huku ni namna moja. Namna moja. Na ila Karia anafanya nguvu ya kuleta wadhamini, na Mirambo TD yeye anafanya kazi ya kutengeneza wakochi. Unasikia? Wakochi wa Tanzania wanapata mafunzo yenye inaleta ushindani mkubwa sasa na wakocha wa nje. Okay? Ile njo inafanya ligi inakuwa bora bora sana. Ni ile vitu viwili tu. Matimu inapana pesa. Zamani matimu ilikuwa na safiri na hii mabasi ya watu 20, 25. Watu wanapiga safari ya kilomita 1000, wanafika miguu na vimba. Okay? Na hapa sasa nadhani asilimia 95, 98 kila timu iko na basi kubwa. Iko na basi kubwa. Unasikia inatoka wapi? Kwa ile pesa inatoka vile vile kwa udhamini wenye president wa TFF analeta ya Azam, ya NBC, ya CRDB, okay? Ile inafanya ni kazi kubwa sana kwa matimu, na matimu inafanya inapata wanasanya wachezaji wenye wana uwezo. Matimu nyingi inakuwa na uchezo wachezaji uwezo, na ndio maana sasa unaona hapa leo kila mwaka ugumu wa ligi inaendelea. Mwaka huyu angalia Simba, Yanga wakicheza na matimu ingine, tuseme wacheze na Mashujaa, Mtibwa. Angalia mechi, ukiangalia mechi tokea mwanzo mpaka mwisho hakuna difference kubwa. Hakuna difference kubwa sababu nani, wale walimu wa ile matimu nyingine nao walishakuwa na ile kaliti ya kufanya option tactic ya kusumbua ile matimu. Okay? Na ile matimu ukiangalia sasa wachezaji wao wengi inakuwa ni majina, ni jina ila uwanjani hakuna kitu kenye wanafanya kia akili.